Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kuhusu masuala ya ujenzi, hapa tulipofikia ni pazuri. Msianze ujenzi, mtaanza kutusumbua, umejenga ndani ya mita ya barabara, tunataka tupitishe bomba. Hapa kazi ya kuleta miundombinu sio kazi ndogo. Kugawa viwanja ni jambo moja, kuleta maji hapa, kuleta umeme hapa, kutengeneza barabara ili eneo lote sio kazi ndogo. Sasa ukianza kukimbilia kujenga bila kufata mchoro tunaoandaa, bila kujua kiwanja chako kinaishia wapi, aidha ujenge kwa nyuma, kwa pembeni, au ujenge nyumba mbili tatu, tutaanza kusumbuana tena. Tushavumilia vya kutosha. Na hii kazi nimesema, fedha zipo, vifaa vipo, itaenda kwa haraka. Tuvumilie, tuache ujenzi holela. Ili eneo halipaswi kuwa kama maeneo ya mjini kule, nyumba huku nyumba huku, ukifungua dirisha umeziba highway. Funga bwana tupite. Kwa sababu nyumba zimeegamiana hivi. Yaani ukifungua tu umeweka block. Ukiweka tu pale betri ndogo hapafungiki. Hapa mnafahamu tunakutana na majanga ya moto kila siku. Unafika mahali huwezi kufika kule. Sasa hii tunataka iwe sasa ndio Masaki ya Morogoro. Na wapangaji kapangeni vizuri. Yaani msitupange ile kimaskini maskini, hapana. Hakuna tena maskini hapa. Hapa sasa hivi ni watu wenye ardhi zao wamiliki. Kuna baba wenye nyumba na mama wenye nyumba, mama wenye viwanja, baba wenye viwanja huku. Kwa mnavyotupangia, msipange sijui mtaa huu unatokea huku unatokea huku. Nadhani tupange sehemu ambayo baadaye miaka 5, miaka 10 mtu anajua Morogoro ilifanyaje? Ilipangwa. Sio tunakaa baada ya miaka 5 10, tuvunje hapa tuweke barabara mbili. Wakati tulipanga ukiwa hakuna nini? Hakuna barabara mbili. Mimi nadhani michoro yetu itaendana na uhalisia wa mji wetu unavyokuwa. Na hili ndio eneo linakuwa kwa kasi. SGR iko upande huu. Miradi mikubwa ya maji iko upande huu. Tunaenda kuongeza, zinakuwa barabara 8, Mungu akisaidia zitakuwa barabara 8 kuja wapi? Kuja huku. Sasa yule anayeuza, lakini unaotafikiri wamelogwa. Unauza ardhi Kiegea. Kweli? Mimi nitamshangaa mtu ambaye tunafanya kazi yote hii kubwa, wewe umepanga kuuza ardhi yako. Sijui utakuwa una mdudu gani kichwani. Msiuze. Kama ni njaa, mbona hujafa mpaka leo? Usidhani kwamba eti kwa kuuza leo ndio unaenda kuwa tajiri. Huendi kuwa tajiri. Unaenda tu kuishi kwa shida. Na utamsababisha mtoto wako atabakiki. Zamani mamangu alikuwa na ardhi hapa. Zamani tulikuwa tunapitaga hapa viwanja vinapimwa. Kipindi hicho DC akiwa Msando. Yeye mtoto anaangalia tu akipita kule. Atakuja kuuza mayai huko. Tumeelewana jamani? Mimi niwaombe. Ili zoezi linafanywa ni kwa sababu tunataka nyinyi ndio muwe wamiliki. Hata kama una sehemu huko, hii sehemu ni potential, ina thamani kubwa kuliko unavyofikiria. Watakuja wajanja hapa. Oh, unajua mimi nataka niunganishe viwanja vyangu, mimi najua nitakupatia kiwanja sehemu nyingine, kuna ardhi kule Lukobe, kuna ardhi Mvuha, kuna shamba langu sijui nitakupa. Mwambie sitaki.